E bwana, kama upo kwenye ndoa unaishi na mwanamke na unagombana sana na huyo mwanamke, cha kufanya usimwache. Fanya hivi, tafuta mwanamke mwingine, mlete hapo hapo nyumbani. Yaani namaanisha huo mwanamke wa pili. Ukiwa mwanamke wa pili humo ndani, najua amani haitakuwepo. Muda ambao anatumia kugombana na wewe, atatumia kugombana na mwanamke mwenzie. Utakaa nao, ukifika sehemu ukiona wameanza kupatana, cha kufanya ongeza mwanamke mwingine watatu, ili wawili hao waanze kuhangaika na huyo mmoja sasa, mwanamke mwenzao. Hakikisha humo ndani hawakai kwa amani sasa. Na ukiona tena hao watatu tena wanapatana hivyo hivyo. Na hii ndio mbinu ambayo alikuwa anatumia Mfalme Suleiman mpaka akafikisha idadi ya wanawake 700 ambao alikuwa amewaoa kwa ndoa. Alivyoona hao wanawake 700 wamepatana nao, akachukua michepuko ambao ndio walikuwa wanawake 300. Jumla akawa na wanawake 1000 na wote walikuwa wanaishi nao. Kwa hiyo sasa kama unataka maisha ya amani, usishindane na mwanamke. Kama mnagombana, usitengeneze mazingira ya wewe kugombana na yeye. Muongezee mtu mwingine wa kugombana na yeye. Wewe kuwa pembeni kabisa, be free.